Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. E bana, kumeweza kuibuka ni hizi ni tambo, tunasema ni tambo mara baada ya mechi kumalizika ya Mzizima Dabi ni katika jiji la Sato na Sangara kule jijini Mwanza. Ni ilikuwa ni mechi kati ya wenyeji Simba Sports Club dhidi ya Azam FC na mechi ilitamatika kwa timu zote mbili kuweza kugawana alama moja moja, huku Simba Sports Club wakiweza kufunga goli mnamo dakika za jioni mara baada ya dakika 90 kuweza kutamatika na zile tano za nyongeza. Real Clatous Chota Chama akaweza kufanikisha kuifufua Simba na kupata goli moja dakika za jioni, huku Azam FC wakitangulia kupata goli dakika 45 za kipindi cha kwanza kupitia kwa yule yule ambaye anazidi kuweka rekodi ya kuweza kuwafunga Simba ni Prince Mpumelelo Dube, ikikumbuka kuwa katika msimu uliopita katika michuano ya Azam Sports Federation Cup kule mkoani Mtwara katika uwanja wa Nangwanda Sijaona aliweza pia kuweza kuwafunga Simba katika michuano ya Azam Sports Federation Cup dakika za jioni kabisa. Prince Mpumelelo Dube akaweza kuwafunga Simba na kuweza kuwaondosha mapema katika michuano hiyo ya kombe la Azam Sports Federation Cup, hatua kwenda hatua robo finali kwenda hatua ya nusu finali. Lakini taarifa leo imetoka kwa msemaji wa klabu ya Azam FC, huyu ni Hashim Ibwe under 17 akijiita hivyo, ameweza kutoa tambo zake na kusema kwamba anaongelea ama ameweza kutoa tambo zake mara baada ya ile mechi kumalizika ya Simba na Azam, lakini pia hapa ameweza kumwagia minyama, ameweza kumpakulia minyama kiwango cha Prince Mpumelelo Dube. Lakini yeye amesema kama ilivyo kwa Sopu na Yanga ndivyo hivyo ilivyo kwa Prince Dube na Simba, kwani hawana mpango wa kumaliza tofauti zao. Haya ni maneno ama ni sehemu ya maneno ya afisa habari mawasiliano ya klabu ya Azam FC Hashim Ibwe ambaye amesema ameonyeshwa kufurahia matokeo ya mara baada ya mechi ile kumalizika ya sare na Simba kufungana goli 1-1 katika mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia Hashim Ibwe ameweza kutamba na kusema kwamba wataendelea kumtumia Dube kwenye michezo mikubwa, huku akiweka wazi uwepo wa James Akamiko katika klabu hiyo. Lakini Hashim Ibwe hakuishia hapo, lakini pia akaweza kutoa hili ni onyo ama ni kauli mbiu ambayo yeye anaitumia hivi sasa katika pale wanapokutana na Simba. Lakini yeye amesema mtu wa Mungu kiboko ya makolo anawatangazia kuwa anauza passwords za kuwashughulikia mabwana wale mara kwa mara bila kuchoka. Kwa mawasiliano zaidi bonyeza namba 29, jina litakuja Prince Mpumelelo Dube, akaweka na emoji za moto moto. Hichi ndicho ambacho Hashim Ibwe ameweza kusisitiza kwamba katika mechi kubwa ambazo watakutana na Simba watazidi kuendelea kumtumia Prince Dube. Lakini pia akaweka wazi akasisitiza kwa kusema kwamba mtu wa Mungu kiboko ya makolo anawatangazia kuwa anauza password za kuwashughulikia mabwana wale mara kwa mara bila kuchoka. Kwa mawasiliano zaidi bonyeza namba 29, jina litakuja Prince Dube, akaweka na emoji za kucheka. Yapi maoni yako kwa hichi ambacho Hashim Ibwe ameweza kukizungumza tena leo? Tuandike maoni yako chini ya video. Mimi naitwa Official Moto Msanoaji, ni follow kule Instagram pamoja na Facebook kwa jina moja la Official Moto Msanoaji, lakini pia ni follow kule Instagram, tu follow kule Instagram tunapatikana kwa jina moja la Mashishi_TV pamoja na Facebook pamoja na Twitter pamoja na TikTok, kote huko kwa jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.